E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kuna video hapa ambazo zinazidi kupostiwa na yeye bwana anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram ambazo bwana zinamuonesha huko huko Marekani, ambako siku ya jana naweza kukuletea hii taarifa kwamba Hamisa bwana kaenda zake Marekani kwenye tamasha ambayo linaitwa ni Da Festa The Moon African Youth Festival Award, ambako Hamisa Mobetto ni host wa hilo tamasha. Kwa hivyo tayari ameshafika huko Marekani kwa ajili ya kufanya hiyo kazi na kuna video mbalimbali ambazo toka jana leo Hamisa bwana anazidi kuziposti na mimi nakuwa niko faster kweli kweli kuhakikisha kwamba unazipata hizi video kwa uzuri kabisa. So hapa kuna hii video ambayo ukaweza kuposti. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
Magoma huko Amerika. Hujamisi vitumbua? Hujamisi vitumbua? Magoma huko Amerika. Hujamisi vitumbua? Hujamisi vitumbua? Magoma huko Amerika. Hujamisi vitumbua? Hujamisi vitumbua?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba kwani huko Marekani hakunaga vitumbua? Eti kwani huko Marekani hakunaga vitumbua? Huyu akaja akasema kwamba lovely baby, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba akaweka emoji ya moto na love. Huyu akaja akasema, akacheka kweli kweli, alafu akasema jamani. Huyu akaja akaweka tu emoji za kucheka. Mwingine akaja akasema beautiful, kwa sababu kwamba kwa nini vitumbua lakini, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akaweka emoji pia za love. Mwingine akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba mara hii tu tayari imeshaanza kumisi vitumbua. Hamisa bwana anamuuliza mwenzake kwamba haujamisi vitumbua, kumbe yeye ndo kamisi vitumbua. Hujamisi vitumbua, kumbe yeye ndo kamisi vitumbua. Haya bwana. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka, mwingine akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ni mzuri jamani, Hamisa ni mzuri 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 sana jamani. Mwingine akaja akaweka emoji za emoji za nini hizi? Mwingine akaja akasema Mobetto, mimi siendi Tandika tena mpaka utakaporudi. Huyu akaja akasema enjoy mama, enjoy. Huyu akaja akasema kwamba umetuacha tutakumisi sana kipenzi chetu. Huyu akaja akasema kwamba du, yani mpaka Krismasi. Huyu akaja akasema kwamba mama, mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba kila laheri kipenzi chetu cha taifa. Anasema kwamba msalimie Cardi B, Rick Ross, Rihanna na wengine wote. Huyu akaja akasema kwamba du, star wangu mwenye akili nyingi, anasema nakupenda sana na kutakia baraka tele siku zote, uendelee kushine star wangu. Unaona bwana. So huyu hapa ampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema mrembo wa East Africa, tuko na wewe mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba haya mwaya, si tunakupenda tu. Kwa sababu kwamba enjoy boss mama. Huyu akaja akasema karibu America. Huyu akaja akasema my student. Huyu akaja akasema kwamba anasema see you new year, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba nakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema kula bata mama, life is too short, stress for what? So huyu hapa anamwambia Hamisa Mobetto ale bata awezavyo, ale raha awezavyo, cause life is too short. Maisha ni mafupi sana. Kwa hivyo unapopata kitu, unapopata nafasi ya kufurahia, basi unatakiwa ufurahie kweli kweli. Kwa sababu kwamba tumeanza kukumisi Hamisa. Huyu akaja akasema my baby, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba nakutakia heri. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba bora hata Aziz Ki acheze vizuri sasa.
Bora hata huko mbali na Aziz Ki ili acheze vizuri sasa, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri bwana, enough is enough. Yakaja akasema kwamba sasa mchezaji wetu Aziz Ki umemwachia nani? Mama wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba mashabiki wanatosha. Huyu akaja akasema kwamba umeondoka na Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema kwamba anasema you girl, you make me happy every day. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa akili zenu mnaamini kabisa kuwa Hamisa anatoka na Aziz Ki. Huyu akaja akasema kuna watu wanakojoa leo. Anasema kwamba wewe ni mzuri sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba alafu sasa Aziz Ki anabaki na nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba mimi nakupenda sana Hamisa, wewe ni hatari, umependeza. Huyu akasema kwamba uko wapi Hamisa? Huyu akasema yuko Marekani. Huyu akaja akasema kwamba naona Aziz Ki kalaiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Ki umemwachia nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba umeenda Burkina Faso au? Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Hamisa, kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka niwe kama Aziz Ki, wakubwa wanakojoa pazuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyu msichana kila siku ananifanya nione makalio sio kitu. Mbona Malaika cute yule na makalio yake makubwa, ila humkuti kwenye hiyo lifestyle. Sema wanangwe, mi bado nafagilia makalio, ila naongea ukweli tu. So huyu hapa anasema eti akimwangalia Hamisa anaona kumbe bwana makalio sometime sio kitu. Unaona bwana makalio sio kitu. Lakini pia akaja akachange mawazo akasema wa mi bado nafagilia makalio wanangu. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dada, niachie chaja yako basi, au tayari Aziz Ki kashaiwai. Huyu akaja akasema pia kwamba Vanessa anakuombea. Huyu akaja akasema kwamba Azizi atafunga kweli, kwa sababu kwamba kwa Aziz Ki umemroga. Huyu akaja akasema usitufanyie hivyo Hamisa, kwa sababu kwamba kula maisha shogangu. Anasema kwamba utuletee wateja wako misomali mingine. Haya bwana.